Kwa majina yangu naitwa Anastasia Sanga au Mama Bruno kwa jina maarufu ambalo nafahamika kwa kila mmoja. Mimi ni mwenyekiti wa kanisa la Mahali Pamoja Tandala, ni kiongozi wao, na siku ya leo tuna furaha kubwa sana. Tulikuwa na sikukuu yetu ya wanawake kitaifa Tanzania nzima. Siku ya leo tulikuwa tunaadhimisha sikukuu yetu, ni siku ya sherehe kubwa sana katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sikukuu yetu imekuwa nzuri, tumefanya maandamano mpaka tumerudi mahali hapa. Tumemwona Bwana akiendelea kututetea katikati ya sikukuu yetu na katikati ya tukio ambalo lilikuwa mbele yetu. Tunasema asante kwa kuwa tumeungana, tumefanya maadhimisho vizuri na serikali yetu ilituruhusu, ilitupa kibali kizuri, tumefanya maandamano yetu vizuri. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema hii ya siku ya leo. Mimi ujumbe wangu kwa wanawake Tanzania, natamani wanawake wote kama tumrudie Yesu ili tuwe na maisha bora kuliko vitu vingine vyote, maana maisha bila Yesu inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ujumbe wangu, natamani wanawake wote kama wamjue Bwana Yesu.
Naitwa Maulisia Sanga, ni mshirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Leo tulikuwa na sherehe yetu ya wanawake watumishi wa Kristo. Kila mwaka tunaadhimisha sikukuu hii wiki la kwanza la mwezi wa tatu wa kila mwaka. Kwa hiyo hii sherehe inafanyika Tanzania nzima. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake watumishi wa Kristo kanisa la Tandala, ya kwamba tulikuwa na maandalizi yetu ya muda mrefu kuandaa mambo mbalimbali, sale, sadaka mbalimbali, usafiri, kuhamasisha wanaume, vijana na washirika wote, na hata tuliweza kukaribisha wananchi wa kata yetu hii ya Tandala kushiriki pamoja nasi, ya kwamba tunawakaribisha ili tuweze kumshangilia Mungu ambaye ametuumba pia ametuokoa kwa pamoja. Na ni kweli tunashukuru Mungu, tumefanya sherehe yetu vizuri. Tumeanza maandamano hapa asubuhi, tumeweza kuzunguka maeneo kadhaa ya kijiji cha Tandala huku tukihubiri Injili. Kwa hiyo katika haya yote tunamshukuru Mungu kwamba ujumbe umeweza kuwafikia watu wengi, sio tu tumefanyia kanisani. Nina ujumbe, kwa kweli Yesu ni mwema sana. Ameokoa wanawake wengi katika kanisa na watu wengi ambao walikuwa wamefungwa na mambo mbalimbali mabaya kwenye ndoa, magonjwa, hali mbaya za kiuchumi na kadhalika. Yesu kwa kweli ametufungua. Mimi nimemwona Yesu kabisa akifungua wanawake waliokuwa walevi, waliokuwa wavivu kufanya kazi zao na kadhalika. Mungu amewafungua, amewaweka huru, na ndio maana hata tulipokuwa tukipita huko barabarani, kwa kweli wanawake wenzetu waliotuona wamependa. Mimi nasema wamependa kwa sababu wengi walikuwa pamoja nasi wakishangilia. Ninatarajia kwamba Mungu atawavuta wengi, na sisi tunaendelea kuwaita wanawake kuja kwa Yesu. Kuokoka sio utumwa, kuokoka ni kuwekwa huru mbali na dhambi. Dhambi zimewafunga watu, lakini Yesu akikuokoa na kusaidia, unakuwa huna kiu ya kufanya dhambi, unakuwa na kiu ya kumpenda Yesu na kumtumikia.
Siku hii ya WWK kwa ujumla wake mimi ninaizungumzia kwamba imeenda vizuri. Imeenda vizuri, na kwa sababu hiyo ni sikukuu ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka.
Mna ujumbe wote kwa wanawake kote ulimwenguni, hasa Tanzania ambako leo wameadhimisha sikukuu hii ya WWK hasa kupitia kanisa la TAG Tanzania?
Kwa wanawake wote wanaofuatilia tukio hili, na maana limefanyika kwa nchi nzima. Ukienda kila mkoa na kila wilaya na kila kijiji, popote lilipo kanisa hili la Tanzania Assemblies of God, sherehe kama hii imefanyika. Kwa hiyo mimi ninatoa wito kwa wanawake wengine pia ambao wamekuwa wakifuatilia, basi wajue jambo moja ni kumpa Yesu maisha. Na ujumbe mkubwa wa wanawake na lengo kubwa la wanawake, pamoja na utumishi mwingi ambao wamekuwa wakiuonesha mbele za Bwana, lakini zaidi sana ningetamani kwamba wanawake wengine pia wote wampe Yesu maisha, waokoke. Yesu karibu anarudi, tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo muda wa kuendelea kuishi duniani sasa hivi umeisha. Karibu ishara zote, Mheshimiwa Bwana Idawa, mwandishi wa habari, dalili zote zimeshatimia.
Unaweza kujua.
Kwao wabadilike, waishi maisha mazuri.
Unaweza kujiuliza kwa nini nasisitiza zaidi kwamba wanawake wamrejee Mungu, na ukiangalia mara nyingi wanawake ndio wako kwenye kanisa.
Aha. Ni sawa, wanaweza wakawa ni kweli wapo kwenye kanisa, lakini inawezekana wapo mwili, lakini roho tayari wanaendesha mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo mimi wito wangu zaidi sana ni kwamba watu kama ni kuwepo kanisani wawepo wakiwa wana uhakika kwamba je, Yesu kama anarudi, wako tayari kunyakuliwa, wapo tayari kuondoka, au wapo tu kujaza makanisa. Hilo hata kwangu hapa moja ya angalizo kwa wanawake, sio kwamba waje wajae tu kanisani alafu hawajajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo ningetamani sana waweze kujiandaa zaidi sana kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Mambo mengine wako vizuri wanawake, lakini zaidi sana kwa habari ya maandalizi ya safari ya kwenda mbinguni. Hilo ndio kipaumbele.
Unaweza ukasema mimi nilishakuwa Mkristo, mimi ninasali, lakini Biblia inaniambia hapa alikuja kwa walio wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo.
Amina.
Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo waliompokea, wakafanyika wana wa Mungu, wanaitwa wana wa Mungu aliye juu. Nakwambia unaweza ukawa ni Mkristo lakini hujampa Yesu maisha yako. Inatakiwa Yesu atawale maisha yako, aingie kwako, akutakase, akusafishe. Maana kuko kumwamini Yesu na kuko kumpokea. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka unisikilize mpendwa, kwa kifupi tu kwamba kuko kumwamini Yesu na kuko kumpokea Yesu kisha kumwamini. Lakini ukimwamini Yesu bila kumpokea Yesu, utasali, utaabudu, utafanya kazi zote ambazo watu wa Kristo wanafanya, lakini nakwambia mbingu haitakuhusu. Waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ndio waliopata kibali watakaoingia mji ule. Bwana Yesu anauandaa mji ule, na tunawatangazia wapendwa, tunatangaza rasmi, tumepata kibali mbele za Mungu, tumepata kibali kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko huru kumnena Yesu, tuko huru kumnena Yesu. Yesu ametutuma kahubirini habari njema ili watu wote wapate kuokolewa, wageuke mioyo yao, wakatubu dhambi zao kwa kumaanisha kuziacha, wakatubu na kumgeukia Yesu. Ni wakati ambapo baba, ni wakati ambapo mama, unatakiwa ujitafiti mwenyewe kusali kwako. Je, umempa Yesu maisha? Ingawa unakwenda kanisani kila siku, unaweza ukawa ndio wewe unayetimiliza lile neno alilonena Mtume Paulo ya kwamba imani pasipo matendo imekufa. Ukimwamini Yesu unatakiwa umpokee. Kuamini bila kumpokea Yesu ni kupoteza muda, wapendwa. Hatusitaki kupoteza muda. Yesu karibu anarudi. Yesu yuko njiani kurudi. Kwa sababu gani tunanena haya? Kwa sababu ishara zote zilizonenwa katika maandiko zimekwisha kutimia.
Ndio. Amina.
Tumebakiwa na ishara moja ya Yesu kurudi.
Amina, amina. Amina.
Atarudi. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Yesu kwa ajili ya majira haya. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu, kwa kuwa watu wako wamepata kusikia. Nawe umesema neno lako ukilituma halirudi bure, litakwenda kutimiza yale uliyokusudia. Nami ninaamini ya kwamba Baba una makusudi asubuhi ya leo na wenyeji wa kijiji cha Tandala, una makusudi makubwa. Unataka wakujue wewe kihalisia, wasikujue wewe kijuujuu, kwa kuwa Bwana Yesu uliyekuja ili watu watakaswe, tutakaswe kwa damu ya Yesu iliyodhihirishwa ili zitangwe kazi za Ibilisi. Hatuna msamaha mwingine, hatuna mbingu nyingine isipokuwa ni katika Yesu.